Babu, kuna taarifa ambayo ipo mitandaoni inasema kwamba Nemes alikuwa amefungwa. Taarifa hii wewe uliipata?
Akaja akaingia ndani mwake kimya. Basi mama, kwa heri, naenda kulala sawa. Lakini kwa kweli basi hatuna jinsi. Mungu mwenyewe ndiye amempenda. Ingaje wanasema amefia kwenye vita, alienda huko, lakini tukijiuliza aliendaje? Mtu ajui chochote kile, hajapita mgambo. Basi ndio hilo mwanangu, basi.
Lakini udhibitisho wenyewe haupo. Kama alifungwa, je, mwezi wa 9 wakati anarekebisha nyumba yake, anazungumza na familia yangu, sasa alifungwa wakati gani?
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa nipo na wazee ambao wanamfahamu marehemu Nemes toka wakati yuko mdogo mpaka kufikwa na umauti. Walikuwa naye kwa karibu sana. Hapa kuna babu na kuna bibi. Bibi, pole sana kwa msiba.
Asante mwanangu, nashukuru sana.
Pengine bibi, wewe taarifa ulizipataje? Na labda unaweza kutuelezea kwa kifupi historia ya Nemes toka unamfahamu, toka wanaishi hapa na marehemu mamake?
Nemes nimekaa naye akiwa mdogo na mamake alikuwa mdogo tu, akamzaa tu Nemes. Bahati mbaya mamake aliumwa siku moja tu, ya pili akafariki, akamwacha yule mtoto anaingia form 1, amefaulu darasa la 7, anaingia form 1. Nimekaa naye hapa, mimi ni karibu mno, tena ni mama bibi yake tuseme. Nimekaa naye, amesoma, amemaliza, akaenda sijui kuchukua kusoma wapi hapo.
Urusi.
Kabla hapo.
Chuo kikuu.
Baadaye ndiye akaenda Urusi. Lakini yule mtoto ni mtaratibu, ni mpole mno, hana makundi. Hata wakati anaondoka aliniaga, bibi, mimi naenda kusoma. Nikamwambia sawa. Alivyoenda kusoma akarudi tena. Alirudi mwezi wa 9 kitu kama hicho. Akaondoka tena. Alivyoondoka tumekaa, tumekula Krismasi.
Mwezi wa 9 mwaka jana au
Naona kama mwezi wa 10 ule wakati ule wa 10.
wa uchaguzi mwaka 2020.
Ehe. Kabla wakati Magufuli ni awamu ya pili.
2020.
Alivyokuja tena. Alivyokuja hapa baadaye akarudi tena Urusi. Alivyorudi tumekaa hili na hili hatujui. Tumekula sikukuu naona ya Krismasi. Baadaye tukawa tunasikia fununu kwamba Nemes amekufa. Ikabidi sasa ile tukawa tunaumia kwamba amekufa vipi. Baadaye mzee wangu aliwaita wanakijiji wenzetu hapo, tukakusanyika, tukaambia tuitie ambaye ni mjomba wake Nemes, kwa sababu hizi taarifa zinatuumiza tu juu juu. Kweli alivyokuja ndio akasema hata sisi tumesikia hivyo, lakini na sisi hatuna uhakika kamili. Mara wanatuambia kweli amekufa, alipigwa risasi akiwa kwenye vita. Sasa tukawa tunajiuliza mbona hajawahi kupita hata ile kujifunza mgambo, na maana hajui hata kushika bunduki, hata sijui. Akasema basi ni hivyo. Sasa tukawa hatuna jinsi. Sasa tulipokuja kupata hakiki kamili juzi hapa walivyomrusha kwenye vyombo vya habari kwamba Mtanzania anaagwa, kuja kuangalia kweli jeneza na pale ameweka picha, tukaona ni Nemes. Ndio hivyo. Lakini mtoto wetu alikuwa mpole, mkimya, hana makundi, hana ugomvi. Sijui niseme nini kwa kweli.
Labda pengine bibi, baada ya kuja hiyo 2020 na kuondoka, mara ya mwisho mpaka labda unapata taarifa za msiba wake, mliwasiliana lini?
Ilikuwa ni mwezi gani ule? Alimpigia Salumu, Salumu akasema mpelekee mama niongee naye.
Ni mwezi kama wa tisa wakati anarekebisha nyumba yake hii. Kwamba tumeongea na huyu Nemes, Anataka kurekebisha nyumba yake. Sasa wale waliokuwa wajenzi wale ndio walikuwa wanataka quotation ya vile vitu, kwa ndo wakampelekea quotation hiyo, na ndo akasema nataka nimsalimie na mama, ndo wakamletea simu akawa anasalimiana na mama yake hapo ambaye ni bibi yake kwenye mwezi wa 9 au wa 8, kitu kama hiki, tarehe kamili hamna, lakini ni mwaka jana.
Labda babu umesema kwamba Nemes alikuwa ni mtoto mzuri. Labda kuna taarifa tumezipata kwamba alishawahi kugombea ubunge. Ulikuwa na hizi taarifa?
Hizi taarifa zilikuwepo na ndicho kitu kilichomrudisha, kwa sababu anapotoka hapa alikwenda kusoma. Kwenda kusoma kule akaunganisha na kazi anavyotuambia, kwa sababu alitokea hapa Kamaka, kuna kampuni ya Kamaka hapa, alikuwa kama mhasibu kwa sababu amesomea CBE. Sasa alipofika kule amemaliza masomo akapata na kazi kule kule. Wakati wa uchaguzi akarudi hapa kuja kugombea ubunge jimbo la Ubungo kwa chama cha Chadema. Kwa hiyo ilipomalizika uchaguzi ule ndo na corona ile kidogo ikamsimamisha, baadaye akaondoka. Lakini kweli alikuwa ni mwanachama wa Chadema kwa sababu ndo waliompa tiketi ya kugombea jimbo la Ubungo.
Mbali na kugombea ubunge, labda alikuwa anajishughulisha na nini tena kitu kingine?
Zaidi sana alipomaliza masomo alikuwa anafanya kazi huko Kamaka, hiyo kampuni ya Warusi. Zaidi ya kingine mimi sijui.
Na hata labda baada ya kupata taarifa kwamba amefariki vitani, ulikuwa na taarifa yoyote labda alikushawahi kukuhusisha kuomba ushauri kwamba atashiriki vita?
Hapana, hicho kitu sisi hatujawahi kusikia na ndio maana tumeshtuka, kifo nini, kifo cha risasi, lakini ni kitu ambacho sisi hatuna uhakika. Labda wenyewe waje watuambie ilikuwa kuwaje, lakini sisi tunaona tu kwenye vyombo vya habari kama mlivyotoa na nyinyi kwenye vyombo vya habari, sisi hatujui chochote kwa sababu hata mgambo tu hajapita.
Babu, unaweza labda ukatuambia historia fupi labda marehemu amesoma wapi, alizaliwa lini na hapa alikuwa akiishi na nani?
Hapa walipohamia hapa alikuwa anaishi na mamake. Mamake alikuwa ni mjasiriamali. Sasa kutokana na shughuli anazozifanya yule mama, huyu mtoto ulinzi wake wa kielimu unakuwa hakuna, ndo akamuomba mke wangu ambaye ndo huyu hapa kwamba bwana, nitafutie shule nzuri ambayo tunaweza tukamweka mtoto wetu akakaa akasoma huko boarding. Basi wakaondoka hapa wote watatu, yeye mke wangu na mamake na yeye mtoto wao, wakaondoka mpaka kwenda huko Iringa Tosa Maganga. Wakaenda kuandikisha huko shule, ndo amesoma toka darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Alipotoka kule akaenda kusoma Bagamoyo form 1, ndo mama yake napo ndipo anapokufa. Alipofariki basi akawa ni mtoto kama jirani yetu, kama mtoto wetu. Tumekaa naye mpaka anamaliza form 4, amemaliza form 4 akaenda kusomea CBE. Alipomaliza kusoma pale akiwa akiishi hapa. Alipomaliza akapata kazi hapo Kamaka, akaendelea na kazi mpaka alipopata nafasi ya kwenda kusoma huko na kurudi kugombea ubunge. Kutoka huko akarudi tena kule mpaka mauti umemfika.
Babu na bibi, labda mnadhani ni kitu gani ambacho Nemes aliamua kuwachukua nyinyi kama wazazi, na ukiangalia hili eneo lina majirani wengi, kwa nini alikuwa karibu sana na nyinyi?
Nemes alipohamia hapa na mamake, mimi ndio nilimtafutia uwanja huu mamake anunue. Alafu na yeye kakaa kamezoea nyumbani mwangu, kanakuja wakati mwingine ananivuta mkono, tunakuja mpaka kwa mamake. Sasa labda ndio hilo lilimjenga kwamba mimi hawa ndio bibi zangu, maana kwa sababu mamake alikuwa mdogo. Alikuwa msichana tu, akazaa tu mtoto. Labda ndio hicho kilimfanya Nemes atuweke sisi kwamba kweli wapo wengine Wachaga, wapo wengi tu hapa, lakini labda hicho ndio kilimfanya atuchague sisi au sisi tuwe naye karibu, kwa sababu alikuwa anajua mamake ni kabila moja na sisi labda, na amesoma Iringa kwa mume wangu kule labda, lakini Nemes lazima kwa vyovyote vile angekuwa Alipopotelewa na mamake lazima angenifuata mimi, kwa sababu mimi ndio nilichukua jukumu la kumpeleka shule Tosamaganga kule kwa wakwe zangu. Sana pale palikuwa na mtoto wangu ni blaza pale ile shule, ndio alivyoniambia mdogo wangu, ndio nikamwambia twende nikupeleke pale tukamuombe pale misheni, maana pale hawatoki watoto. Ndio tukampeleka Iringa. Labda ndio hilo kitu kilikuwa kinamjenga kwamba mimi hawa ndio msingi wangu, ndio bibi zangu, naye tena ninao karibu. Ndio hilo.
Yeye nani Nemes amesema alikuwa akiishi na mama yake hapa, labda hana ndugu wengine, na babake yuko wapi?
Nemes alikuwa na babake mzazi, lakini bahati mbaya amefariki. Baada ya hapo mama yake alikuwa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa naye sasa mlezi. Lakini ndio hivyo, lakini ndugu zake wapo, wajomba zake wapo, dada zake kibinamu wapo, dada zake sijui, maana yeye amezaliwa peke yake. Kwa babake, ila kwa babake huko kwa wako wengine naona. Lakini kwa baba, kwa mama huyu alikuwa peke yake Nemes. Lakini ndugu zake wapo.
Sawa babu, pengine labda utamkumbuka Nemes kwa lipi? Manake nafahamu wewe unamfahamu toka akiwa mdogo, labda pengine ameacha mke, watoto.
Mimi nitamkumbuka tu kwamba ni kijana, ni mtoto wetu, ni mjukuu wetu, kutokana na ukaribu tuliokuwa tunaishi toka mwanzo na wazazi wake, na jinsi yeye anavyokuwa, anavyoona matendo anayotendewa na sisi kutokana na familia yake. Mengi sana kwa ukweli, kijana tutamkumbuka kwa utulivu wake aliokuwa nao tulivyokuwa tunaishi nao. Hatujawahi kumuona analewa, hatujawahi kumuona sijui kama vijana wanavyoishi. Yeye ni mkimya tu, akitoka kazini yupo ndani. Kama wakati wa likizo akija hapa anapumzika, atakuja kuwasalimia, atakakaa dakika 10 ngapi, anaondoka anakwenda huko kwenye shughuli zake, anarudi hapa. Hata mgeni mmoja mimi sijawahi kumuona kwamba huyu ni mgeni wa sijui babake Nemes sijui wa nani. Ni yeye tu, labda ndugu zake, wajomba zake, mama zake wakubwa, wadogo, nani binamu zake ndio wanakuja kumtembelea. Lakini nje ya hapo hatujawahi kuona chochote. Yeye ni kijana tu mtulivu, mkimya, sio mwongeaji. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa vitu kama hivyo, hakuwa na mambo mengine zaidi.
Alafu niongeze na lingine. Unajua mtoto yule anapokulia mission, kwa kweli tabia yake inakuwa haina rongorongo. Yule kuanzia darasa la kwanza ni mission tu, kwamba hata kila mtu kutoka pale kwenye geti sio rahisi mpaka kwenda kanisani. Ndio maana utakuta labda yale mazingira aliyokulia pale Tosa ndio yalimfanya awe mtulivu, akikaa ni kwake tu analala. Tena alikuwa analala chumba hiki. Ndio ilikuwa chumba chake. Lakini alikuwa hana kwa kweli, sio kama vijana wengine, maana tuna vijana wengi hapa, tena wengi. Lakini yeye sasa kutoka kanunua labda soda yake, akaja. Akaingia ndani mwake kimya. Anaweza kaja nyumbani, tukakaa, tukaongea, basi mama kwa heri naenda kulala, sawa. Lakini kwa kweli basi hatuna jinsi. Mungu mwenyewe ndiye amempenda. Ingaje wanasema amefia kwenye vita, alienda huko, lakini tukijiuliza aliendaje? Mtu ajui chochote kile, hajapita mgambo. Basi ndio hilo mwanangu, basi.
Babu, kuna taarifa ambayo ipo mitandaoni inasema kwamba Nemes alikuwa amefungwa. Taarifa hii wewe uliipata?
Taarifa ambazo sisi hizo hatujazipata kwa sababu hazina uhakika. Tunasikia mtu anasema. Sawa sana wewe unavyokuja unaniuliza hivi, naweza nikakuuliza hiyo taarifa amekupa nani? Kwa hiyo hizo taarifa ni kitu ambacho sisi hatuna uhakika nacho. Tunasikia tu kwa mtu anasema, kama mpita njia, kama unavyonihoji wewe bwana una taarifa hizi, na mimi naweza nikakuuliza nani kakwambia.
Tukashindwa udhibitisho wa kitu kama hicho. Ni taarifa tu ambazo zinasambaa, au kama hivi mtu anaweza kauliza akasema nasikia mwili wake umeshafika. Mtu anauliza, anaongea tu anachokijua yeye au anavyofikiri yeye au alivyosikia yeye, lakini udhibitisho wenyewe haupo. Kama alifungwa, je, mwezi wa 9 wakati anarekebisha nyumba yake, anazungumza na familia yangu, sasa alifungwa wakati gani? Hiyo kwa kweli sisi hatuna uhakika na kitu hicho. Sisi tulijua mtu amekwenda kusoma na amepata kazi kule. Sasa mengineyo yanayofanyika huko sisi hatuwezi tukajua, lakini mwezi wa 9 mwaka jana amezungumza kwa video call kwamba mimi nataka nirekebishe hapa hivi na hivi, na mafundi akazungumza nao. Kwa kweli hayo mambo hayo ya kufungwa kwa sisi hatuna habari. Hata ya vita yenyewe sisi tumeona tu kwenye mtandao. Kwa mtandao kwamba huyu mtu alikuwa hivi Mtanzania afia vitani.
Vitani.
Sasa alikwenda vipi? Ni vitu ambavyo sisi tunaletewa, hatuna uhakika navyo, lakini uhakika sasa labda kwamba huyu mtu ameuawa na wanaomwaga ni wanajeshi. Sasa hapo ndo alikwenda kwendaje kule hatujui. Ni kitu ambacho hata wewe nikikuuliza alikwenda kwendaje kule, sidhani kama utanijibu vizuri.
Mtazamaji wa Global TV, kama tulivyowasikia bibi na babu hapa, hawa ndio walezi ambao wamemlea Nemes kwa muda mrefu baada ya kufiwa na mama yake mzazi. Sisi Global TV tunawapa pole sana familia kwa msiba huu, na tupo nao bega kwa bega mpaka mwili wa marehemu utakavyowasili hapa Tanzania mpaka kuufikisha kwenye nyumba yake ya milele. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa, nyuma ya kamera ninaye Hilal Daudi. Endelea kutazama vipindi bora kabisa na exclusive zote kutoka hapa Global TV.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania.